Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillah ala ni'amihi wa alaihi, wassalatu wassalam al-atamman al-akmalan al-adwaman al-mutalaziman ala sayyidina Muhammad khatami rusulihi wa anbiyaihi wa imami ahli ardihi wa samaihi wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihi wa hizbihi ahli haqiqati hubbihi wa walaihi. Wa ba'd, يقول الحق تبارك وتعالى في محكم بيناته: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصadiqin. صدق الله العظيم. Ni furaha iliyoje na ni uzuri mkubwa kiasi gani kuona mandhar na madhhar kama haya ya mkusanyiko wa waumini ummat Sayyidina Muhammad kwa khiari zao, au kwa lugha ya huku kwa raha zao na furaha tele katika nyoyo zao, na kwa kanaa, kwa kukubali kwao wenyewe kwa khiari yao na kukinai kwa akili kwamba tukusanyike sisi. Kwa nini tufurahike? Tumfurahikie nani? Tukusanyike tufurahikie kumbukumbu ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitendo hiki tu chatosha kwamba jambo hili lafaa na ni zuri na latakikana, tukiwacha kwamba limewekwa na mikono ya wanavyoni wakubwa sana ala mukhtalafi al-usuri wal amsar, tangu nyuma huko waliliona hili lafaa na ni zuri na lina malengo makubwa. Moja katika malengo ni ile kwamba Waislamu wakutane. Tuko katika ulimwengu watu hawaonani, labda kwenye mitandao tu, lakini kuonana kama hivi nadir sana. Basi mambo kama haya yametubakishia neema ya kuonana. Wa fi talaqi yahsulu tasaqi, Waislamu wanapokutana wanapata kupeana salamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yatasafahani au yatasafahuna, wanapeana mikono. Tasqutu min almutasafihina aldhunubu walkhataya, kama ilivyosihi katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mambo kama haya hayataki kutolewa ushahidi wala dalili, na alhamdulillah kama ni ushahidi na dalili, basi mitandao imeshiba, vitabu vimeshiba, na kila namna ya ufikishaji na uwasilishaji alhamdulillah umepewa haki yake. Hakuna haja tena ya kurudia hayo kwa hayo. Itoshe ile kaida ya kielimu iliyotuambia mukhalafatu dharura ashna'u min mukhalafati dalil. Mtu kwenda kinyume na akili yake ni vibaya sana kuliko lao angekosea kuielewa dalili ukweli wake na usawa wake. Lau fahamu ikampiga chenga akakosa kuifahamu dalili, wajhul istidlali bihi walihtijaju bihi ni ipi, akakosea, basi ni maadhur. Lakini kwenda kinyume na akili yake mtu ni jambo ambalo kwamba baya sana, ni jambo ambalo kwamba halipendezi hata kidogo. Kiakili tu mkusanyiko kama huu waelekea peponi ama motoni? Ahibati fillah, watu kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam Bila shaka hayo yako wazi. Insha Allahu Taala, matumaini yetu makubwa ni kuwa pamoja naye sallallahu alaihi wasallam hapa duniani kwa kumfuata na kumsoma na kumuiga tabia zake njema, lakini insha Allah Taala na kesho akhira tufufuliwe chini ya bendera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akipita katika sirat anakwenda zake katika pepo, tuwe nyuma yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na zikisimamishwa mawazinul hisab, kwamba sasa fulani na fulani na mimi na wewe na kila mukallaf alokuja katika dunia hii apambane na hisabu yake na amali yake, basi ndiye mwenye kutushufaia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akishika mlango wa pepo akibisha, Ridwan akimfungulia, na sisi tuko nyuma yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akiingia peponi sallallahu alaihi wasallam, na sisi insha Allahu taala ummati wake, ummat la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Dua hii hatujiombei sisi tu tuliokaa hapa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tuombea ummat Muhammad, ummat la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wote insha Allah taala tutaijaza pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa aya niloifungulia mazungumzo, enyi mlioamini, muogopeni sana Allah jalla jalalu, Mola wenu mlezi, Mwenyezi Mungu aliowaumba. Mwenyezi Mungu atuambia tumuogope sana. Kisha wakunu ma'as sadiqin, hakikisha mko pamoja katika maisha haya na wale ambao kwamba ni wakweli. Na ukweli uko wazi, na ukweli haufichiki, na kinyume cha ukweli chaeleweka ni uongo na unafiki. Hivyo aya yatuamrisha sisi tuwe pamoja na wakweli. Mwenyezi Mungu atujalie minas sadiqin, lakini hatuwezi kuwa minas sadiqin mpaka tuwe pamoja na nani? Ma'a sadiqin. Kwanza ni ma'a, kisha iwe minas sadiqin. Kunu ma'a sadiqin takunu minas sadiqin, kuweni pamoja na wale wa kweli, itawapelekea hilo kuwafikisha nyinyi katika daraja ya kuwa na nyinyi ni miongoni mwa wale wa kweli. Allahumma ij'alna ma'a sadiqin hatta nakuna minas sadiqin. Siku moja Mtume sallam, kama alipopokea hadithi al-Imam Abu Daud katika sunan yake kupitia kwa Saidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu ardhah, asema kunna julusan inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, siku moja tulikuwa tumekaa na Mtume sallam, fadhakara alfitan, akataja habari ya fitna zitakazokuja katika mustakbal na future ya ummati wake, kutakuwa na hivi na hivi. Alitaja fitnat al-ahlas, akamwambia Rasulullah, ma fitnatul ahlas? Akamwambia harabun wa haraj, watu watakimbia miji yao na kutamwagika damu nyingi sana. Na haya tumeyashuhudia sote, tumeyashuhudia. Hata kama alhamdulillah makwetu kumetulia mpaka sasa, Mwenyezi Mungu adumishe amani, adumishe utulivu, hasa nchi ya Tanzania mashallah inapigiwa mfano katika jambo la amani. Mwenyezi Mungu aidumishe, ni neema kubwa sana, na sisi tuchangie katika kuituliza amani na kuiunga mkono amani na kuifanya amani iwe ni yenye kuendelea na kukita mizizi yake katika nchi ya Tanzania na Kenya na Uganda na East Africa kwa jumla. Bali wajibu wa mu'min na Muislamu ni kuiweka amani popote anapokuweko katika ardhi. Basi amani itakosekana, Mtume alisema kutakuwa na harjun wa harab, watu watamwaga damu sana, watakimbia miji yao. Tumeliona hilo nchi nyingi sana, vurugu lilitokea la kila aina, na sababu ni fitna. Alfitnatu naimatun la'ana Allahu man ayqadhaha, fitna imelala, mwenye kuiamsha Mwenyezi Mungu amlaani, sababu ni kitu kibaya sana. Kisha wadhakara fitnat ad-duhaima, akataja fitna nyingine ambayo kwamba ni ad-duhaima. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ni fitna ambayo kwamba la tad'u ahadan illa latamathu bilatma, haitomwacha mtu hiyo fitna isipokuwa itampiga kofi. Na fitna hii ni Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia itaendelea. Fitna yenyewe ni hii maasi, munkarat, riba, utesi, vita.
Ugomvi usiokuwa na sababu za maana na za msingi, fitnatu duhaima, na muda wake utakuwa mrefu sana. Kila watu wakisema kwamba imekwisha, huamka tena upya. Kisha tutafika wapi ya Rasulullah? Ramani ya huu umma anayo mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio tukasomewa wa'lamu anna fikum Rasulullah, Mtume yuko na sisi, mwili wake uko barzakh, lakini kwa ilmu yake na kwa mafunzo yake na kwa muongozo wake na kwa sunna yake sallallahu alaihi wasallam yuko na sisi. Ni kurudi tu tukasoma, tutajijua tupo katika wakati gani na tuko katika dhurufu na hali gani, mpaka tutafika mahali Mtume atuambia hatta yanqasima an-nasu, au kama warada fi alhadith, hatta yanqasima an-nasu ila fustataini ay fariqain, fustatun imanun la nifaqa fihi wa fustatun nifaqun la imana fihi. Jamanini, Mtume atuambia tunakokwenda tutafika mahali, na nafikiri kama hatujafika tumekaribia, au labda tumeshaingiza mguu. Kutagawaika huu umma kwa sababu ya fitna zilizokuwa nyingi, mpaka kutakuwa kuna kundi ambalo kwamba ni imani tupu, wanamwamini Mwenyezi Mungu kisawasawa, wamemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawasawa, wameikubali Qur'ani kisawasawa, wameipokea sunna ya Bwana Mtume kisawasawa, na wazifanyia kazi kwa ukweli. Hakuna nifaq, hakuna nifaq, iman khalis. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia wafustatun au wafustatu nifaqin, ukitaka kuifanya ni mudhafu na mudhafu ilayhi, la imana fi. Kutakuwa na kundi la pili ambao kwamba kutakuwa ni unafiki mtupu, yani lile kundi msingi wake limejengeka fikra zake na uelewa wake na mafunzo yake juu ya msingi wa nifaq. Turudi kwenye aya, ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Na hadithi yatuambia tunapoelekea tuelekea kugawika, imma ni kwenye ukweli, na imani ndio ukweli na ukweli ndio iman, hakuna nifaqi ndani yake. Na huku upande wa pili kutakuwa kuna unafiki khalis, hakuna ukweli wowote ndani yake. Sasa mwenye akili na mwenye busara na mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu, maana aya ya kwanza ilituambia ittaqullah, tangulizeni hofu yenu na ucha Mungu wenu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watizame katika huu umma ni watu gani ambao kwamba ni wakweli, waifuata Qur'ani kisawasawa, na watu gani ambao kwamba msingi wao na dini yao au waweza kusema dhehebu lao ni unafiki. Qur'ani yatuambia Al Imran, la yattakhidhi almu'minuna alkafirina awliya'a min duni almu'minin wa man yaf'al dhalika minkum falaysa min Allahi fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqah wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wa ila Allahi almasir. Ya kwamba Waislamu bitabi'ati alhal, kwa muktadha wa imani yao, hawawezi hata siku moja wakawafanya makafiri ndio walikuwa karibu na wao, ndio watu wao. Na nikisema makafiri nakusudia makafiri wenye kuupiga vita Uislamu. Ama asoupiga vita Uislamu, basi ndio ile aya ambayo kwamba wengi wetu pengine hatuielewi. Mwenyezi Mungu aliposifu Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u, ile bainahum hairudi kwa mu'minin bwana. Ruhama'u bainahum, yani wenye imani, wafuasi wa kweli wa Mtume sallam, wanapokuwa katika jamii ambayo kwamba imewazunguka wasiokuwa Waislamu, wanakuwa na huruma na wao. Hili ni aula zaidi kuliko kusema kwamba wao kwa wao wanahurumiana. Haiwezekani Waislamu wasihurumiane. Hii ni katika badihiyat musallamat, halitaki mjadala hilo.
Muislamu kumhurumia Muislamu ni sifa? Si sifa, ni wajib. Kama kuswali al-asri, kama kuswali dhuhri, kama kuswali maghrib, wajib. Lakini sifa ni kwamba hawa wanahurumiana mpaka hata wasiokuwa wao katika boma la la ilaha illallah pia wanawahurumia. Kuwahurumia wasiokuwa Waislamu ni kwa njia nyingi na sio maudhui nilotaka kuyazungumza. Kwanza kuwahurumia, kuwapa da'wa, kuwaonyesha Uislamu kwa akhlaqi zetu, kwa nyendo zetu mzuri. Hiyo katika sampuli ya kuwahurumia. Na vile vile kuwaita polepole na kuwalingania kwa hikma. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira. Turudi katika ile aya kwamba Waislamu wako wao kwa wao karibu, na vile vile wanawahurumia wasiokuwa Waislamu. Lakini mara nyingine Muislamu unaweza kufika sehemu ukabanika, ukawa sasa umekuwa mnyonge, uko katika biladul kufri, miji ambayo kwamba ina giza la ukafiri, huwezi wewe kudhihirisha Uislamu wako kwa uhuru kamili. Utatengwa na jamii ile, utaonekana wewe ni mtu, utakosa haki zako. Yani kama kuna madhara yatakufika pale, basi rukhsa iko, rukhsa sio lazima, rukhsa an tattaqu minhum tuqatan, udhihirishe, usioneshe kwamba uhakika wako mimi ni Muislamu na imani mimi niko katika haki, nyinyi mko katika batil. Haina haja. Wale pale onyesha tu kiasi cha kwamba wewe usalimike. Lakini kama imani yako barabara, simba mwanamume kisawasawa, shujaa, basi dhihirisha imani yako. Waqul jaa alhaq zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Dhihirisha imani yako. Sasa kuna baadhi ya makundi au kuna kundi fulani, hii aya ya kuonesha habari ya taqiya iliyotajwa katika aya, wao huwatabikishia Waislamu wenzao, sema nyinyi ni Waislamu wenzetu, lakini tutaingiza taqiya katika muamala na nyinyi. Kwanza huko ni kuielewa aya sivyo makusudiwa yake. Pili, kwa tafsiri ya ahlul haqq, ahlul iman, ahlus sunnati wal jamaa, ahlus sidqi ma'a arrahman, watu ambao ni wakweli na Mwenyezi Mungu na ni wakweli na Mtume sallallahu alaihi wasallama ala mada al-usuri wa tarikh. Hiyo kwao si taqiya, hiyo kwao ni nifaqun khalis, huo ni unafiki. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Hizi ni tabia za wanafiki wanapokuja mbele ya Waislamu, mbele ya waumini wenye kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na wake za Mtume sallallahu alaihi wasallama na mawali wa Mwenyezi Mungu na maulamai na duati ila Allah, wakija wanaweza wakasema, na nasema haya kwa sababu tusidanganywe, tusiwe wepesi wepesi. Anaweza mtu aje akasema masahaba tunawakubali, masahaba Sayyiduna Abu Bakr, Sayyiduna Umar, hapa tu Abu Bakr, Umar hapa tu, Uthman hapa tu, huku ndani vipi? Kinyume na hayo anayoyatamka. Tutahadhar na watu aina hii. Kwa nini? Anapokwenda pembeni, anapopata fursa, anakwenda kusema mengine dhidi ya hawa ambao kwamba amewasifu na amewataja kwa uzuri. Hii ndio sisi tuita nifaq. Na ikiitwa taqiya upande mwingine ni sawa, kwa sababu ndio dhehebu lenyewe limejengeka juu ya msingi wa taqiya, ambayo hiyo taqiya kwetu yaitwa nifaq. Na sisi hatutaki kuwa pamoja na wanafiki. Aya imetuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wanafiki wakawa na unafiki wao, Waendelee na mambo yao, na sisi watuachie mambo yetu, tuendelee na mambo yetu. Sisi twawapenda Ahlul Bait, wala Ahlus Sunna wal Jamaa hawafundishwi mahaba Ahlul Bait. Hapa nani ambaye kwamba hampendi Ahlul Bait? Hakuna. La sisi, la wazee wetu waliotutangulia, la mashekhe zetu waliotulea na kutusomesha, wote ni watu wa Ahlul Bait, ni vipenzi, wanawapenda na Ahlul Bait wawapenda wao. Ahlus Sunna hawafundishwi hilo. Alhamdulillah. Asije mtu na karata Ahlul Bait, Ahlul Bait, Ahlul Bait. Ndio, na sitakwambia sahaba, sahaba, sahaba. Kuna sahaba, kuna qaraba tu, kuna qaraba, kuna na sahaba. Kwa nini unawapenda hawa, hawa huwapendi? Wala mtu aseme lakini hatutukani, lakini hamwapendi. Masala si kutukana na kutotukana. Mtu ukimwogopa unaweza kushindwa kumtukana, utapigwa kofi. Sasa kule kuacha kumtukana ndio unampenda. Sisi masala si kwamba twatukana hatutukani, la, mwawapenda maswahaba au hamwapendi? Saidina Abu Bakar mwampenda hamumpendi? Saidina Umar, Saidina Uthman. Kama hamwapendi basi tuachieni sisi na mambo yetu. Sisi hao kwetu ndio viongozi wakubwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na lazima niseme pia hili, najua nimerefusha alafu nikae chini. Ni lazima washindwe kuwapenda hawa ambao na wakubwa niliowataja, hasa makhalifa watatu. Kwa nini? Kwa sababu al-imama, kuitakidi uimamu katika madhhabi ya Kishia ni katika arkanul Islam, ni katika usul, ni katika thawabit, la tafawudha fiha wala niqasha wala jidal. Kuitakidi kwamba al-Imamu Ali, na sisi ni imamu wetu, ni khalifa wetu wa nne. Mi kwanza ni babu yangu Saidina Ali, na huyu sharifu mkubwa wangu hapa ni babu yake. Tutamchukia Saidina Ali kivipi? Na sisi sote hapa alhamdulillah tuneemeka kwa ilmu na hikma za Saidina Ali, twampenda kufa kwetu. Usitufundishe mapenzi ya Saidina Ali, lakini njoo tukufundishe mapenzi ya Saidina Abu Bakr. Njoo hapa tukufundishe mapenzi ya Saidina Umar. Sisi mapenzi ya Saidina Ali tunayo. Kwa hivyo maadamu jambo la uimamu baada ya Mtume sallama wanasema kwamba lina nasi, maana nasi, maana lina aya, lina hadithi. Jambo hili ukikosa kuliamini wewe hui Muislamu. Nguzo ya Uislamu, thawabit, iman. Ukikosa kuliamini hui Muislamu. Sisi kwetu hakuna hiyo, ni katika masala ya furu'. Fardhun ala nnasi imamun yansibu wama ala lilahi shay'un yajibu. Sisi kwetu ni katika masala ya furu'i, ni muhimu, ni lazima dhurufu zikikubali kupatikana imamu. Lakini wao wanasema maimamu 12 ni kwa nasi, aya, hadithi. Sasa nini hukumu ya mtu ambaye kwamba ightasaba al-imama, amempokonya aliyestahiki uimamu, akampokonya ule uimamu? Wewe unathubutu vipi mbele ya hadhara kama hii ambayo unajua ni kinyume na itikadi yako na imani yako, useme kwamba Sayyiduna Abu Bakr? Hawi Sayyiduna Abu Bakr kwako ila ikiwa ni taqiya, yani nifaqan. Kwa tusichezewe na sisi tusibabaishwe. Sisi kwetu Ahlus Sunna wal Jamaa imetudhihirikia wazi kwamba huu ni mchezo na kwamba hii ni nifaq, ni unafiki uliokuwa khalis kabisa. Nimalize katika vita vya Uhud, kuna baadhi ya masahaba walikosa, baadhi ya munafiqin walikosa kuhudhuria vita vya Uhud, wakabaki wapi? Madina. Baada ya vita masahaba wakagawanyika makundi mawili. Kuna baadhi yao wakasema, ya Rasulullah, naqtuluhum nafaqu, tuwaue ya Rasulullah, hawa ni watu wameshakuwa wanafiki. Mtume amenyamaza sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakasema, la, wale ni ndugu zetu, yashhaduna an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, ni Waislamu wale, hawakuja kweli katika vita vya Uhud, lakini ni Waislamu. Mtume akanyamaza. Huyo Jibrili alayhi salam akaja na aya. Isikilize vizuri hii aya.
Fama lakum fil munafiqina fi'atayn, suala hilo. Fama lakum fil munafiqina fi'atayn, mbona nyinyi kwa sababu ya wanafiki mumekuwa mwatakugawika makundi mawili? Nyinyi si wanafiki, nyinyi ni watu wa haki, ni watu wa sawa sawa. Mbona mwataka kugombana kwa sababu ya fitna za wanafiki? Wengine waunge, wengine wakatae. Fama lakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabu, Mwenyezi Mungu ashawadhalilisha wanafiki kwa yale machumo yao yaliokuwa mabaya. Ikiwa ni hao walioko sasa kwa sababu ya kuwatukana maswahaba na kuwachukia maswahaba na kuwatukana na kuwakejeli wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuudanganya umma kwa nifaq kwa jina la taqiya. Taqiya gani hizo? Unafiki mtupu. Wallahu arkasahum bima kasabu aturiduna an tahdu man adalla Allah, na lazima muongoze watu. Mwenyezi Mungu ameshawapoteza wenyewe, hawataki bwana, waacheni kwenye mambo yao na sisi tubaki katika mambo yetu. Lakum dinukum, na dini si lazima Uislamu na ukafiri, la, hatukufurishi mtu sisi mpaka atamke maneno ya kufuru ya kumtoa katika mila. Hayo ni masala mengine. Sisi tuacheni na mambo yetu na wao bakini na mambo yenu. Aturiduna an tahdu man adalla Allah wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Mwenyezi Mungu insha Allah Taala, pamoja na yote haya yanayoendelea ni fitan, tuko katika zama za fitna, twamuomba Subhanahu wa Ta'ala aurudishe hu umma katika asli ya mshikamano. Sote tunataka kushikamana kama ummat la ilaha illa Allah, lakini kitakachokutuunganisha ni kitu gani? Wa'tasimu bihablillahi. Hapo ndo kuna umoja hapo. Nyote kwa umoja wenu, i'tasimu bihablillahi. Ma huwa hablullah? Ni ipi hiyo hablullah? Kamba ya Mwenyezi Mungu, kitabullah. Kamba ya Mwenyezi Mungu ni kitu gani? Ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tumekwenda kukiangalia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumemuona namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwasifu masahaba, fa'alima ma fi qulubihim. Atuambia mwenyewe Mwenyezi Mungu ashawajua nyoyo zao zimebeba kitu gani. Leo angetaka kuwashambulia na kuwatukana, angewatukana hata kwa majina. Mwenyezi Mungu amemtaja Firauni, amemtaja Haman, amemtaja Qarun, na hao pia kama ni waovu mwenyewe angewataja. Tumeiona Qur'ani, wa'tasimu bihablillah. Hablullah yawasifu ashabi rasulillah, yawatetea ashabi rasulillah. Nani walopigana vita vya Badri wakamzunguka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nani walogura wakaacha mali yao na majumba yao na familia zao, wakakubali kuteswa na kuadhibiwa mpaka kumwagwa damu zao na kutolewa roho zao? Nani kama si maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Vita vya Uhud, nani walomzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam? Vita vya Hunain, nani walomzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mwenyezi Mungu atupe taqwa. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa kunu ma'as sadiqin. Walhamdu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.